Yangu na Nasla,
Abeki soda.
naombeni mnisikilize kwa makini. Mnataka mjue ukweli kuhusu mimi, ya kwamba nilikufa au sikufa, na mnajiuliza maswali mengi sana, ila majibu yake hampati. Ni mapema mno kuambia nini kinaendelea. Baba, nimempa adhabu mama yangu wa kambo akiwa na mpenzi wake anaitwa Fasheni. Kama watatekeleza adhabu yangu na wakasema hawatarudia makosa yao waliomkosea baba yangu ambaye ni wewe, mimi nitawasamehe waendelee na maisha yao. Ndipo nitakutafuta baba yangu nikwambie ukweli kuhusu mimi. Kiufupi, mimi sikufa. Baba, nakupenda sana baba yangu. Nasla, endelea kushirikiana na baba, utakula mbivu.
Abeki soda. Sawa.
Asanteni.
Okay, katika sehemu nyingine tena tunaangalia babake yule mtoto anaingia kwenye wakati mgumu sana. Na wakati wote tunaangalia yuko bega kwa bega na mdada mmoja hivi wa kuitwa Nasla. Niseme tu nikupongeze wewe ambaye umechukua muda wako na kusubscribe channel hii, na kwa wewe ambaye hujafanya hivyo tukuombe tu usubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kujipatia vigogo vikali ambavyo vinazidi kutoka hapa siku hadi siku. Nasla amekuwa akimsaidia kwa ukaribu sana mshikaji ili kuhakikisha wanafahamu kweli kuhusiana na nini ambacho kinaendelea kwa mtoto wake. Na ikumbukwe yule mtoto mchawi yupo na mtoto mwenzake, na yule mtoto mwenzake kashamshauri moja kwa moja kwamba aisee, inatakiwa ukamweleze baba ukweli, lakini lazima usubiri kwa muda fulani hivi ili utapoenda kumwambia baba ukweli usitengeneze tafarani, hakikisha unamwambia baba ukweli kwamba wewe hukufa na bali upo kwenye kikundi cha wachawi na upo kwa ajili ya kumsaidia yeye babako, jambo ambalo ule mtoto mchawi ambao ni dada mtu ule anaamua tu kuona kama lina uhalisia na kuamua kuifanyia kazi. Hatimaye tayari ashampromise babake na yule sister Nasla wakutane mahala ili amwambie tu kweli kwamba aisee ni nini ambacho kinaendelea ili kumtoa babake wasiwasi. Swala ni kwamba je, mzee atapokea vipi ule ujumbe wa kusema kwamba mtoto wake hakufa, na kama hakufa mtoto wake yupo wapi, na kile walichokizika siku ile ni kitu gani? Maana alizika mwenyewe kwa mikono yake, jambo ambalo linamtia kwenye wakati mgumu sana. Na binti anaamua kwenda kumwambia moja kwa moja kwamba aisee, mimi bana mimi sikufa, na badala yake nipo kwenye kikundi fulani hivi cha wachawi na nimekuja kwa ajili ya kuhakikisha babangu haupati matatizo, yani na kusaidia bega kwa bega katika kuhakikisha kila kitu kwako kinakuwa kizuri, jambo ambalo linamfanya mzee atokwe na wazimu. Inawezekanaje? Kama ambavyo nimekwisha kukusimulia hapo nyuma, kama kweli nilizika mimi mwenyewe, kile nilichozika ni kitu gani? Na sikuwa peke yangu, tulikuwa na watu wengi sana. Pia Nasla naye anachangia hapo hapo kama hii kitu inawezekanaje, si tulikuzika nini? Lakini binti tu anaonyesha tu kutoa wasiwasi kwamba nilichokisema ndicho, mimi sijafa, nipo hai na nipo tu kwa ajili ya kukamilisha mambo fulani, na yakishakamilika babangu utajua kila kitu. Nasla anatoka paka kwa rafiki yake Kizibo na kumwambia ukweli, bana, yule mtoto anazidi kutuchanganya siku hadi siku, kwani katutokea na kutueleza kwamba yeye hajafa, badala yake ni mzima na yupo tu kwa ajili ya kukamilisha mambo fulani, yakikamilika atahakikisha anarejea katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo babake asiwe na wasiwasi, jambo ambalo linamfanya babake awe kwenye wakati mgumu. Inawezekanaje wakati sisi tulimzika?